Wawakilishi wa Kanisa Katoliki lenye ushawishi mkubwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekutana na kiongozi mkuu wa muungano wa waasi AFC M23 Corneille Nangaa kujadili namna ya kurejesha amani mashariki mwa taifa hilo. Kikao kilichowakutanisha viongozi hao wa dini na uongozi wa waasi ulifanyika jana Jumatano Februari 12, 2025, zikiwa zimepita wiki tatu tangu M23 watangaze kuyatwaa maeneo ya Jimbo la Kivu Kaskazini, ikiwemo mji mkuu wa jimbo hilo wa Kivu. Shirika la habari la Reuters limeripoti kuwa mkutano huo ulifanyika mjini Goma, huku kiongozi wa waasi Corneille Nangaa akijaribu kujitambulisha kama msemaji wa wanasiasa na makundi ya waasi yanayompinga Rais wa DRC Félix Tshisekedi. Kundi la Nangaa linaloitwa Alliance Fleuve Congo AFC na linaloiona M23 kama kitengo chake cha kijeshi limekuwa likiudhibiti mji wa Goma ambao ni mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini tangu mwanzoni au mwishoni mwa mwezi Januari mwaka huu. Jumanne lilitishia kuendeleza mashambulizi kuelekea mji wa Bukavu ambao ni mji mkuu wa Kivu Kusini nchini DRC. Vyanzo viwili vya Umoja wa Mataifa yani UN na gavana wa jimbo la Kivu Kusini walisema Jumatano kwamba M23 sasa inadhibiti mji wa Ihusi uliopo magharibi mwa ziwa Kivu kati ya mji wa Goma na mji wa Bukavu nchini humo. Nanukuu, "Tumearifiwa kuwa Ihusi imechukuliwa na maadui," alisema gavana wa Kivu Kusini Jean Jacques Purusi Sadiki, akiongeza kuwa vikosi vya jeshi la ulinzi la DRC vya FARDC vilikuwa vikiendeleza mashambulizi ya kujihami dhidi ya wapiganaji wa kundi hilo. Mji wa Bukavu na Kavumu ni miji ya kimkakati na iliyo umbali wa takriban kilomita 35 kaskazini mwa DRC, na mji wa Kavumu ndipo ulipo uwanja wa ndege ambao unadaiwa kudhibitiwa na jeshi la FARDC linalosaidiwa na wanamgambo wanaoiunga mkono serikali ya Rais Tshisekedi pamoja na vikosi vya nchi jirani ya Burundi. Ofisa wa kanisa Katoliki ambaye hakutaka kutajwa jina lake alieleza Reuters mwishoni mwa wiki kuwa mkutano wa Nangaa ulilenga kushinikiza kupatikana kwa muundo wa mazungumzo unaokubalika kati ya waasi wa M23 na serikali ya Rais Félix Tshisekedi. Baada ya mkutano huo, Donatien Nshole ambaye ni katibu mkuu wa mkutano wa maaskofu wa kanisa Katoliki alisema kuwa maofisa wa kanisa walihimiza kufunguliwa upya kwa uwanja wa ndege wa Goma na bandari yake pamoja na kutaka usitishwaji wa mapigano kati ya pande hizo. Ofisi ya Rais Tshisekedi ilichapisha taarifa kwenye mtandao wa X zamani Twitter Jumatano kuwa rais alikutana na viongozi mbalimbali wa kidini na yuko tayari kwa juhudi za upatanisho za kanisa Katoliki mradi tu ziwe za ujumuishi. Kujitanua kwa kundi la M23 na uwezekano wa mapigano makali mjini Bukavu yameongeza hofu ya kuzuka kwa vita vikubwa zaidi vya kikanda ambapo majeshi ya mataifa jirani yanaweza yakajikuta yakipambana kilichoshuhudiwa katika vita ya awali kati ya mwaka 1996 na hadi mwaka 2003, ikiwemo ile vita na mauaji ya kimbali iliyotokea nchini Rwanda. DRC, Umoja wa Mataifa na mataifa kadhaa ya Magharibi yameituhumu Rwanda kwa kuwaunga mkono waasi hao kwa kutumia maelfu ya wanajeshi wake pamoja na kuwapa silaha nchini DRC. Hata hivyo, Rais wa Rwanda Paul Kagame kupitia mahojiano yake na CNN alikanusha vikali kuwaunga mkono M23 huku akisema hana taarifa ya uwepo wa askari wa jeshi la ulinzi la Rwanda la RDF ndani ya mipaka hiyo ya DRC. Pia Kagame alisema kuwa ikitokea kuna wanajeshi wake wamevuka mpaka hadi ng'ambo ya DRC, basi operesheni zao zinakuwa na hatua za kujilinda kiusalama. Katika hatua nyingine, shirika la ndege la Rwanda Air limesema Jumatano kuwa limelazimika kubadilisha njia za safari zake baada ya DRC kufunga anga na kutoruhusu ndege zilizosajiliwa nchini Rwanda kupita katika anga hilo. Mapigano hayo yaliyoshika kasi tena mashariki mwa DRC tangu 2022 yamesababisha vifo vya watu zaidi ya 3,000 na kuwafanya zaidi ya milioni 1 kuyakimbia makazi yao nchini humo. Umoja wa Mataifa ulisema Jumanne kuwa hali ya utulivu wa muda imeanza kurejea eneo la Goma, ingawa maelfu ya wakimbizi waliokuwa wamepiga kambi karibu na jiji hilo wanaendelea kukimbia mji huo. M23 ambayo inajaribu kuonyesha kuwa inaweza kutawala kwa utulivu, ilisema Jumapili kuwa kambi za wakimbizi zinapaswa kuwa zimeondolewa ndani ya saa 72. Hata hivyo, baadaye ilifafanua kuwa hatua hiyo inapaswa kuwa ama kutekelezwa kwa hiari. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayojiri kuhusiana na mzozo unaoendelea nchini DRC kati ya vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vya FARDC dhidi ya wapiganaji wa makundi yanayodaiwa kuwa ya waasi ya AFC M23 ambayo yametangaza kuyatwaa maeneo ya mashariki mwa DRC.
Wakati huu. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Jina langu ni Mgongo Kaitira.